Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Muislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tupo katika kuelimishana katika channel yetu pendwa YouTube, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala haya yote tutakayoelimisha inshallah, Allah awajalie watu wayafanyie kazi na Allah awalipe mema kwa haya tunayoeleza. Kesho kutwa nafikiri muda si mrefu hapa, pengine siku ya Jumamosi au Jumapili inayofuata, tutaingia katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao fadhila zake ni nyingi, fadhila zake ni kubwa sana utakapokuwa unazifanya. Katika mwezi huu kuna funga ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tufunge, na funga hizo zina fadhila kubwa sana. Miongoni mwa fadhila ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama awwal yawman min shahri Rajab ghafara Allahu lahu dhunubahu 60 sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayefunga mwezi mosi katika mwezi mtukufu wa Rajab, ukifunga awwal yawman, siku ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Rajab, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi yako ya miaka 60 iliyopita nyuma. Ina maana kama una miaka 60 ukifunga mwezi mosi katika mwezi mtukufu wa Rajab, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi ya miaka 60 iliyopita nyuma. Ni faida iliyoje kubwa. Hadithi kasimulia Abdullah ibn Abbas, na hii hadithi ni muttafaqun alayhi, ipo kwenye kitabu cha Al-Ghunya cha Al-Imamu Abdul Qadir Jailani. Ukifunga mwezi mosi katika mwezi mtukufu wa Rajab siku moja tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi ya miaka 60 iliyopita nyuma. Kwa usiache kufunga mwezi mosi katika mwezi mtukufu wa Rajab ili Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi ya miaka 60. Hii ndio fadhila kubwa inayopatikana katika mwezi mtukufu wa Rajab. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kheri, tuzidi kufanikiwa katika haya mambo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.